Mtazamaji wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa iliyotufikia hivi sasa ni kwamba siku hii ya leo kumekuwa na taarifa ambazo zimegonga vichwa mbalimbali vya habari, hususani vichwa vya habari za kimichezo vikimhusisha nyota wa klabu ya soka ya Simba mshambuliaji Kibu Denis ambaye anadaiwa kwamba amegoma kuongeza mkataba mpya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, ikisemekana kwamba timu ya Simba Sports Club ilimwekea dau la zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania, lakini Kibu Denis amegoma dau hilo na kukataa kuongeza mkataba mpya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi katika kipindi kingine, huku wadau wakienda mbali zaidi wakisema timu ya Simba ndio timu ambayo imemtoa mchezaji huyu, ikimtoa kule Mbeya City ikamleta hapa na imempatia umaarufu na mafanikio aliyopo nayo hivi sasa, lakini anakuja anakataa kuongeza mkataba mpya ndani ya Simba, na wakisema kwamba Simba ndo timu ambayo imemwekea dau kubwa ukilinganisha na dau ambalo inadaiwa kuwa amepewa na vilabu vingine hapa nchini. Ni kwamba Simba Sports Club wao ndo wameweka dau kubwa, dau la zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania, lakini Kibu Denis ameweza kukataa kuongeza mkataba mpya na anataka kwenda sehemu nyingine, na kama wanataka kuongeza mkataba, Kibu anadai kwamba Simba wamuongezee dau, yani pesa kwenye milioni 500 hizo ambazo zinadaiwa kuwekwa ziongezwe nyingine. Sasa unaweza ukafikiria ni kwa namna gani swala hili limekuwa zito sana, na unaweza ukadhani pale ndani ya Simba Sports Club basi kuna vitu vinaweza vikawa vinaendelea chini kwa chini vikiweka wachezaji wakawa katika hali ambayo si ya furaha. Haiwezekani mchezaji kama Kibu Denis akagoma kuongeza mkataba ndani ya Simba Sports Club, haiwezekani, haiwezi, uwezi ukasema kwamba jambo hilo linaweza likatokea, kwa maana Simba ina histori kubwa ndani ya moyo wa Kibu Denis. Simba ina historia kubwa ndani ya historia ya Kibu Denis, ana kumbukumbu nyingi ambazo anaweza akawa anazikumbuka ndani ya Simba Sports Club. Simba wamempatia mafanikio makubwa ambayo mpaka sasa hivi ukikaa ukamzungumza Kibu basi utaizungumza Simba Sports Club na si timu ambazo wamewahi kupita huko nyuma, kwa maana ya Mbeya City na timu nyingine. Kibu Denis amebadilisha uraia wake wa Tanzania akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kibu Denis anaitwa timu ya taifa ya Tanzania akiwa ndani ya timu ya Simba Sports Club. Ni vigumu sana mchezaji wa namna hiyo kuja kukataa dau la timu, na kama ambavyo inasemekana kwamba Simba wao ndio wameweka dau kubwa ukilinganisha na madau ambayo yamewekwa na vilabu vyote. Sasa iwaje mchezaji aweze kuja kugoma leo hii kuongeza mkataba mpya? Basi unaweza ukaunganisha hizo doti na ukagundua kwamba ndani ya kikosi cha Simba huenda kuna mambo yanaendelea chini chini. Manake si kwa Kibu Denis tu, tumesikia habari nyingi tu zikiwahusisha wachezaji mbalimbali nyota wa klabu ya Simba akigomea kuongeza mikataba. Jambo hili lingine si rasmi likimhusisha mchezaji Clatous Chota Chama kwamba naye huenda kuna mambo yake yanaendelea chini kwa chini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huenda ndani ya Simba Sports Club kuna mambo yanaweza akawa yanaendelea endelea, na ukiunganisha pamoja na performance ya timu basi unaweza ukasema kweli Simba Sports Club haijatulia. Simba Sports Club ina mambo ambayo yapo ya chini chini ambayo yanafanya yanaua professionalism yao na yanaua ubora wa klabu ya soka ya Simba. Na kama mabadiliko Simba Sports Club lazima wayaanzie ndani kwenye mfumo wa uongozi ambao ndio mpaka sasa hivi unaonekana kuwa una shida. Haiwezekani, yani narudi pale pale, haiwezekani timu kama Simba ambayo ina historia kubwa ndani ya maisha ya kimichezo ya mchezaji Kibu Denis aweze kukataa leo hii kusaini mkataba, ukizingatia kwamba Simba ndo amempatia dau kubwa kuzidi vilabu vyote, ingawa wanahusishwa Yanga ambao hivi sasa wapo katika prime yao, timu ambayo hivi sasa kila mchezaji anatamani kucheza anahusishwa pale, na ukizingatia leo hii Haji Sunday Manara ameposti video akionyesha kwamba anamsifia na appreciate na anatamani siku moja mchezaji kama Kibu Denis aweze akasajiliwa kwenye timu yake, kwa maana timu ya Yanga. Sasa unaweza ukaunganisha hapo, unaweza ukasema huenda labda Kibu ameshawishika na kuchezea klabu ya soka ya Yanga, lakini kuna moyo. Viongozi wa Simba kama wangekuwa kweli wanamhitaji Kibu wangemshawishi, kama hizi pesa ambazo wamemwekea zingemshawishi Kibu aweze kubakia ndani ya kikosi cha Simba na aweze kuhakikisha kwamba anairudisha Simba katika ile platform ambayo tumezoea kuiona Simba Sports Club ikiwepo, ule ubora wao ambao tumezoea timu ya Simba inakuwa ina level katika engo hiyo. Sasa mchezaji anakuja anakataa kuongeza mkataba mpya, ukizingatia timu ndio imempatia mafanikio, timu imempatia jina, haiwezi ikatokea kitu kama hicho. Lazima kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea chini kwa chini ndani ya uongozi na kikosi kizima cha Simba Sports Club na vikapelekea wachezaji kutokuwa na furaha ndani ya maisha ya kukitumikia klabu ya Simba Sports Club. Sasa vitu kama hivi Simba lazima wajirekebishe ili kusudi kuhakikisha kwamba wanabakisha wale wachezaji ambao wanakuwa na umuhimu. Mchezaji kama Kibu Denis, ingawa msimu huu hajawa na msimu mzuri kwenye masuala ya kufunga, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana endapo anakuwepo ndani ya kiwanja. Unakuta mashabiki wa Simba wenyewe wanasema aingie Kibu bwana, hii mechi akiingia Kibu mambo yanakaa vizuri. Sasa mchezaji kama huyu ambaye sasa hivi inasemekana hali zake na klabu hazijakaa vizuri, kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea endelea huko ndani, anamfanya mchezaji akatae, anataka dau liongezwe, anataka dau nyingine, ama mchezaji anahitaji kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, jambo ambalo linakuwa si sawa. Simba Sports Club watashindwa kwa sababu gani? Timu inaonekana haijaseto kwenye safu nzima ya uongozi, uongozi haujakaa sawa, jambo ambalo linapelekea timu inakuwa haipo kwenye ule ubora ambao tumeuzoea. Kibu Denis huyo hapa ana mgogoro na timu yake katika masuala mazima ya kutaka kumuongezea mkataba, lakini mchezaji anaonekana nafsi yake haijaridhia. Milioni 500 ni hela ambazo tumezoea wanasajiliwa wachezaji kutokea nje. Tunasema mchezaji wa nje amekuja kwa thamani. Aziz Ki mwenyewe alikuja hapa kwa shilingi milioni 400 za Kitanzania. Leo hii Kibu akatae milioni 500, like serious, mchezaji wa ndani ambaye ukizingatia swala zima la umri unamtupa mkono, unamwacha, kwa maana kwenye umri ule wa kimichezo ni umri ambao anaelekea, umri ambao hautamruhusu kwenda kucheza soka la ushindani nje. Huenda milioni 500 ndo zingekuwa pesa zake za mwisho kubwa kuwahi kuzishika katika maisha yake ya mpira, lakini anazikataa. Unaweza ukasema hana furaha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na hili linatokana na kuathiriwa na mfumo mbovu wa uongozi. Hayo ndiyo maoni yangu, na hii ni Mbayu TV. Langu jina ni David Edward. Nikumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupatiwa taarifa zote zile ambazo zinakuwa zinatoka za kimichezo, burudani, siasa na nyingine nyingi. Uwe na wakati mwema.